Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah kullu dhalalatin fin nar. Ikhwatal a'izza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tutoa tena shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana tena katika kipindi chetu hiki cha Asdaqul Hadith, kufasiri Qur'ani katika aya hizi ambazo tulionazo za saum, ambapo kwamba tuendelea nayo leo ikiwa tarehe 5, na inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie mpaka tumalize Ramadhani na huku tuifasiri Qur'ani na tukumbushana. Tulifika jana Mwenyezi Mungu akituambia shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilu al-idda walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Hii ndio aya ambayo insha Allah tutakayokuwa nayo katika darsa yetu hii. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akitueleza kuna ayyama maadudat, siku chache za kuhesabika, azibaini siku chache hizo za kufungiwa ziko katika mwezi gani? Ndio akituambia shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhan, kwamba tulionao mwezi ambao kwamba uliojazana mambo mazuri mazuri na thawabu mbalimbali. Hii ndiyo Qur'an. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ndio mwezi ambao kwamba imeteremshwa Qur'an. Kateremshwa mpaka kwenye Baitul Izza, hapo tena kwenye Lailatul Qadri. Kisha ikawa sasa Qur'an yateremka munajjaman fi 23 sana, kwa muda wa miaka 23 Qur'an ikawa yateremka. Jibril kwa amri ya Mwenyezi Mungu akitukua ni aya ni sura akimletea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 23. Ile miaka 13 ya Makka na miaka ya mwisho ya 10 ya Madina. Qur'ani kwa sababu ni Makia ni Madania, Qur'ani imeteremka nyingine ni Maka mwanzo na nyingine ni Madina. Ikawa tena iteremka, Mtume akiulizwa msuala au kuna mwongozo fulani, kuna hili, ikateremka mpaka tena aya za mwisho mwisho kena al-yawma akmaltu lakum dinakum idha jaa nasrullah wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hizo tena aya za mwisho mwisho tena na sura za mwisho, ndiyo Qur'ani kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Qur'ani ikawa imemalizika, kila kitu kiko sawa sawa. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kamilika Qur'ani, dini imekamilika, kila kitu kimewekwa sawa sawa. Sasa ni kusomwa na kutumiwa. Na kuna hikma ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuiteremsha kidogo kidogo, linuthabbita bi fuadak, kwa sababu vitabu vingine vilikuja kitabu ni kamili, Injili, Taurat, lakini Qur'ani imekuja kidogo kidogo ili iletwe, hifadhi, washike, wafanyaje kwa uzuri. Utaiona kuna hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, daraja alizotupa kikawa kitabu cha Qur'ani kiteremke sampuli namna hii. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, Qur'ani yenyewe hudan linnas, ni mwongofu kwa watu. Qur'ani ni yenye kuongoza as-sirati sawi, njia ya sawa, wal manhajul mustaqim, mpango ulionyoka. Ndio kazi ya Qur'ani. Qur'ani saa zote huongoza.
Umma ukishikamana na Qur'ani utaongoka. Umma ukishikamana na Qur'an utakuwa mahali pa salama fi dunya wal akhirah. Hudan linnas, ni yenye kuongoza watu. Wa bayinati min alhuda, na ni ufunufu, yani ni chenye kuweka wazi, kuweka uwazi zile aya zake na maongozi yake. Wa bayinati min alhuda, zikawa zimeweka wazi kila kitu. Hii Qur'an ndio ma faradna fil kitabi min shay, kila kitu kimo ndani. Elimu zote utaziona hizi elimu ambazo kwamba zimegunduliwa, zaendelea kugunduliwa, zote utaziona zimetajwa kwenye Qur'an. Elimu za angani, za baharini, aziraa, asinaa, ukulima, ufugaji, utaziona zote zimeelezwa kwenye Qur'an. Sasa ni wenye kusoma wakafahamu na kutofahamika. Ndio kuna wakati mamama wawili walipozaa katika mahali pamoja, wale vijana kukadangana dangana, haijulikani huyu ni baba nani, huyu ni wa nani, na kijana alizaliwa ikawa ni wa kiume na wa kike. Kapelekwa kesi kwa mmoja katika ulama mwenye hikma hapa, akasema yatukuliwa yale maziwa yapimwe, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema lidhakari mithlu hadhil unthayin. Kwenye aya za mirathi mwanamume huyu ana mafungu mawili, kwa hivyo yule kwamba maziwa itakuwa ni mazito zaidi kuliko mengine, basi kijana ni wa kiume na ile mepesi itakuwa ni wa kike. Na hikma na mbali mbali mpaka leo kila kitakachogunduliwa Qur'ani kisha eleza. Wal Furqan, Qur'ani ni yenye kupambanua, farika baina alhaqi wal batil, pambanua hadha haqqun wa hadha batil. Qur'ani ni yenye kupambanua, ni yenye kueleza mambo mafadhaili, mambo mabora, ni yenye kueleza mambo arradhaili, mambo ambayo kwamba matwevu na yasiyoyafaa, utayaona kwenye Qur'ani yote yako. Kuelezwa ndani ya Qur'ani watu wema na wazuri, al-anbiya, kina mitume, kuelezwa kina Luqman na wengineo na misimamo mizuri mizuri. Pia huja kukaelezwa na watu ambao kwamba mbalimbali walioangamizwa kwa sababu ya makosa yao na madhambi yao na ukaidi wao katika kuwapinga mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ije ielezwe hawa walikuwa na ugonjwa kadhaa, hawa walikuwa wakipunguza vipimo, hawa walikuwa wana maasi ya kadhaa, hawa walikuwa na tatizo kadhaa, hawa wakiabudu masanamu. Haya yote utayaona yale ambayo kwamba hayafai yamekuja kuelezwa, na waliangamizwa na akhira katika moto, ili wenye kuisoma kitabu hiki waepuke ndiye ile ambayo kwamba ni mbovu. Na kuja kukaelezwa tena mara wa innaka la ala khuluqin adhim, kukaelezwa tabia za mtume, kukaelezwa Nabii Ibrahim na wengineo na hali zao na mipangilio zao. Haya, fuateni mambo kama haya. Hii ndiyo Qur'an namna inavyotupeleka. Ndio mwenye kukishika kitabu hiki faza, atafaulu. Tukaambiwa faman shahida minkum ash-shahra falyasum, mwenye kushuhudia mwezi basi si msafir si mgonjwa, ayafunge haya masiku ya Ramadhani ambayo kwamba masiku matukufu ambayo kwamba Qur'ani imeteremshwa ndani yake. Na katika ulimwengu hutofautiana katika kuonekana mwezi. Imekuja wengine watu ambao kwamba matlai yao ni mamoja, ni huona mwezi kwa pamoja, ikiwa masafa haya mpaka hawatafuatana, kwamba hapa ukionekana mpaka pengine hawaonekani, hawafuatani. Wengine wanazuoni wakaenda la, ukionekana ulimwengu mzima mafuate. Hatuna haja ya kugombana, kila mtu kwamba amekinai na yule mwanachuoni amfuate bila ya mizozo, bila ya matatizo. Dini yetu si dini ya watu kuzozana, na hapa ndio huja matatizo makubwa.
Wakati wa kuingia Ramadhani, wakati wa kutoka, wakati wa Eid al-Adha, kukaingia fujo kubwa, hali ya kuwa hakuna fujo. Ikhtilafu zipo, umekinai na mwanachuoni bila ya kumkejeli mwingine wala kumtukana wala kumfanya ni mjinga. Huyo ana hoja zake mwenye mambo ya maslahi haya, huyo ameona afuate mwezi unapoonekana ulimwengu mzima. Haya, kila mtu aende kwa utaratibu mzuri bila ya kukatana na kujazana katika mitandao, huyu amshambulia huyu, huyu ni jahili, huyu ni kadhaa. Vitu kama hizi kwenye Uislamu hazitakikani, kwa sababu kuna mengi ambayo kwamba tumekhtalafiana, lakini ikhtilafu tuitukue kwa njia mzuri. Isi ikhtilafu ndio sababu ya kukoseana heshima na kutukanana na ulama kuwafanya ni wajinga na mengineo. Vitu kama hizi hazitusaidii, bali huzidi kuharibu ule umoja wetu, sababu utakaponitukana ushaniingiza kitu kwenye moyo wangu, nitakapokutukana itakuwa ni ugomvi. Vitu zitakuwa sasa watu saa zote ni kutukwana, ama kwamba ni makosa ya Uislamu kuweka vitu, kuhusudiana, kuwa na chuki, na hizi ni vitu ambazo kwamba huja zikasababisha. Kwa hivyo ikhtilafu zetu tuzitukue kwa njia mzuri kama namna salaf na saleh walivyozitukua. Mimi rai yangu ni hii na wewe mwenyewe ni hiyo. Kwa hivyo kila mtu aifuate rai yake kwa njia mzuri. Kuna ikhtilafu ya kuonekana miezi. Kuna sehemu ambazo kwamba usiku pengine zakawa ni mchache sana, au mchana ni mrefu, watu masaa mengi, ikawa masaa 18 pengine ni usiku tu, mchana ni mchache, au mchana ni masaa mengi, masaa 18, huko watu ambao kwamba wako sehemu za Canada, Alaska, huko mbali. Alhamdulillah, sema kwamba tuko karibu ya equator, hatuoni tofauti kubwa sana. Watu ambao kwamba tuko katika nini, khatul istiwa, lakini kuna watu wako mbali na equator, ikiwa ni north au ni south, hapo ndio huja kupatikana tofauti, masaa ya kufunga ikawa ni mengi au masaa ya usiku ikawa ni nini, ni mengi. Pengine usiku ikawa ni masaa 4 tu. Haya ni mambo katika ulimwengu na wanazuoni alhamdulillah wameketi wakatoa hukumu zake, wakasema ima watafuata Maka na Madina, wanazuoni wengine wakasema watafuata aqrabi biladin mu'tadila ilaihim, miji ambayo kwamba iko sawa sawa katika kufunga na kufungua, ama kwamba iko karibu, basi watafuata miji hiyo katika kufunga kwao na kufungua kwao. Haya ni mambo ambayo kwamba yamo katika ulimwengu huu na yashuhudiwa hasa kulingana na usafiri na mabadiliko ya kiulimwengu. Vitu kama hizi zaeleweka na zafahamika. Kwa hivyo hiyo ndio namna ya kufunga kwao itakwenda hivyo, ima watafuata wana wengine kwambia ni Maka ni Madina, au wanazuoni wengine kwamba la, mji kwamba uko karibu lakini ni mu'tadil, uko sawa sawa, sio ule kwamba pia una masaa mengi ya kufunga na kufungua. Vitu kama hizi zitakwenda zifuatwe sampuli namna hiyo. Waman kana maridan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rudia tena anambia kwamba ni mgonjwa au ala safarin, au katika safari, faiddatu min ayamin ukhar, takwenda kulipa kwenye siku nyingine. Na Mwenyezi Mungu arudia tena asitueleza katika aya iliyopita mtu ambaye kwamba ni mgonjwa na msafiri, na hapa Mwenyezi Mungu arudia tena akitajwa ni nini? Ni rukhsa hii liliftar. Na hii Mwenyezi Mungu kurudia hii, wakituambia mufassirun, manake basi dhani watu kwa kuwa hakuna ndia nyingine ni kufunga tu. Hii ndiyo maana yake. Pia yako na mengine ni kwa hakuna ndia nyingine, mtu ni kufunga tu. La, Mwenyezi Mungu mgonjwa msafiri basi amepewa ruhusa, kama kwamba kuna azma lazima ufanye, kuna na vitu ambavyo ni ruhusa amepewa. Huyu ni mgonjwa kama tulivyoeleza, ni msafiri, watakula kisha faidatu min ayamin ukhar, kisha watalipa wakati tena ugonjwa wao na safari yao imemalizika. Mwenyezi Mungu anasema yuridu Allah bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu ataka katika ruhusa hii ya kufunga na katika kila sheria ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameiweka, ataka nini? Yuridu Allah bikumul yusra, Mwenyezi Mungu ataka uwepesi Wala yuridu bikum, wala hawataki uzito. Sio kwa Mwenyezi Mungu hawatakia mashaka katika kufunga, katika kusali, katika kila jambo. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Na ndiyo halaka almutanatti'una, watu wenye kuwa na mikazo sana katika mambo ya kufanya sivyo mambo namna yafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila kipelekewa mambo mawili achague, basi atakuchagua aisaruha, jepesi, madamu si madhambi. Kila kwamba atakuwa ni jepesi. Na Mtume akipenda, akiwapendelea umati wake uwepesi, yeye mwenyewe akiwa ni samha, mtu mwepesi, na akiwapendelea madamu hakuna madhambi. Kwa hivyo kuna mambo mawili, moja nzito, moja jepesi, tutafuata lepesi madamu ndani yake si madhambi na lafaa kufanywa sharia, katika sharia. Hii ni kauli ya mwanachuoni, hii ni nzito, lakini tutafuata uwepesi. Na hayo utayaona huenda leo wakati tukienda haji kwenye tawafu, kimgusa mwanamke, kugusana udhu utanguka, tutakwenda kwenye madhambi mengine. Yuridullahu bikum al-yusra wala yuridu bikum, tutakwenda kwa wanazuoni wengine. Hii ndiyo mifano, sio lazima liwe lile lile tu kisha baadaye kutokea madhara, utashindwa kutekeleza hija. Na haya yalitokea wakati mmoja alipoangushwa akavundika kwenye kichwa chake, alipoendewa watu ambao kwamba elimu yao ni chache, haijaiva. Haya, ataka kuswali ni vipi? Hakuna budi, lazima utie maji. Akatia maji akafa. Kesi ikapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumesema mmemuua nyinyi, ilikuwa inatosha kutayammam jepesi. Haiwezekani kutia maji, ni mgonjwa kuswali, ambiwe utie maji, nenda katayammam. Hii ndio Uislamu, sio iwe ni mushaddid katika mambo mpaka kutokea madhara sampuli hiyo. Hapa maji ni baridi, wewe utie maji tu na nenda kwenye tayammum, usijitie wala tulqu biaidikum ila tahluka. Jeraha itazidi magonjwa, ugonjwa utachelewa kupoa, litatokea lingine baya. Huambiwe kwenda kujitia kwenye atahluka, kwenda kujitia kwenye maangamivu, la utekeleze ibada. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia mtu asishindane na kwenda mpaka basi aende kapate hajari la aswad, kanyage watu la Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Umar, wewe mtu kawi, la usitumie nguvu zako na nini, au basi wewe wataka kujifakhiri bwana, mimi nilipata hajari al-aswad. Uliipata namna gani hajari al-aswad hiyo? Kwa kukanyaga watu na kutoa roho yako? Hukuipata hajari al-aswad kwa namna hiyo. Mtume alikataza. Hajar al-aswad umeipata kwa njia ya kisawasawa, hukumkanyaga mtu kwa njia ya amani. Lakini waona hapa kwenda kukanyaga watu, kwenda kuudhi watu ndani mbele ya Al-Kaaba, nyumba tukufu Masjidil Haram, kisha baadaye umepata mara nne mara tano Al-Kaaba. Hukupata Al-Kaaba wewe, umepata kuudhi watu na sio mafundisho ya Mungu wala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umepata kwa njia ya amani, kweli umepata. Na kila kitu kiende kwa njia kama hii, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu hawatakieni wepesi wala hawatakii uzito. Wewe ambapo kwamba umeona hapa nitaudhi, nitaudhiwa, ukashiria tu kwa mkono kwenye Hajar al-Aswad, wewe ndio umepata, kwa sababu umetekeleza amri ya Mtume kwamba usiende mahali kama pale kwa hali ile. Sasa uende wewe iwe ndio sababu ya kifo chako, uende wewe ndio sababu tena watu sasa watekeleza amali nyingine mko huwezi tena, kwa sababu ulipigwa kumbo wewe ukavundwa mkono wa Mungu atuhifadhi. Hakuna la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kuambiwa kwenda kufanya amali sampuli hii kama hiza hija na nyinginezo, la, mambo yaende kwa mipangilio. Utaona wanawake ambao kwamba ni madhuafa, unaambiwa kitufu wawe ni pambizoni mwa wanaume, na nyinyi wanaume kwa njia ambayo kwamba yakubalika. Kwa hivyo katika kila jambo, yuridu Allah bikumul yusra wala yuridu bikum. Mtu aona ruhu yatoka huku asipokula asipokunywa, atakula atakunywa, kisha atakuwa faida tu min ayamin ukhar. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona katika hadithi nyingi, yasiru wala tuasiru, sahilishani wala musifanye uzito. Hata mtu akiwa ni mtu mwepesi watu humpenda, na mtu akiwa ni mtu mzito saa zote mambo yake mazito watu humkimbia. Kwa watu kutana na wewe, mathalan kuna mtu kikutana naye basi Mara ataka kufanywa hili, mara ataka hili, mara nibebe hili, mara nataka kununuliwa hili, ukalifisha watu. Imekuwa ni thakili sana bana. Fulani ni thakili, ni mzito mambo yake. Kutana naye kuja kwenye taabu, mara kutume huku, mara kupeleke huku, mara hili, mara hili, mara atakuliwa hili. Ukiwa ni mzito, basi watu humkimbia mtu kama yule. Na unapomwona mtu hapo kwamba ni mwepesi, la hasumbui watu, hakalifishi watu mambo ni yake, watu wampenda sana mtu mwepesi. Ni mtu ambaye kwamba si thakili bana, atakosema hana uzito bana, upenda uketi na yeye, hupenda kuharibu na yeye, watu watakupenda. Na ndio Uislamu, isiwe ni watu ambao watakuwa ni mathakili. Hukumu Mwenyezi Mungu na Mtume hataki iwe ni thakili. Je, sisi kufanya uthakili na uzito, vitu kama hizi utaziona kwenye Uislamu namna zinavyopelekwa. Yasiru, Mtume akiwa maneno yake yasiru, sahilishani. Hata Mtume sema la tatamanu liqa al-adui, ni vita jihadi. Mtume kila msitamani kupambana na maadui, kwa sababu kupambana na adui ni jambo zito, mpaka hakuna budi. Vita vyenyewe sio jua kali, la ni asubuhi, hali yapanda jua, jua limeteremka, utaiona namna ya mambo yanavyokwenda. Kwenye sala unaambiwa katika miji ambayo kwamba yenye joto sana, adhuhuri icheleweshwe mpaka kuna vivuli, mpaka lile joto limetulia. Okay, ulama al-fiqh namna wanavyokueleza, yasiru wala tuasiru. Kuna mvua nyingi, kuna matope, kuna nini, ala sallu fi buyutikum, yassiru wala kuna upepo mwingi, kuna giza lingi hakuonani, kuna mata, yassiru wala tuasiru. Ndio Uislamu, sio lazima basi utoke wewe uende ukaanguke yatoke mengine. Ni kwenye sala unaambiwa alaikum bisakina, wewe umekwenda msikitini na haraka, hakwamba uende haraka haraka, kwa utulivu. Mutakachokipata mutasali na mutakachokikosa mutatimiza. Sio uende haraka haraka uteguke na jamvi na bisati. Mungu atulinde, mara umeanguka mguu mwaka miezi minne umekwenda kuangikwa kwenye mahospitali. La, ni sahilishani, usichukue mambo kwa uzito, nenda kwa utulivu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha, kile umepata utaswali, utakachokikosa tena utakitimiza. Yasiru wala tuasiru, fanyeni wepesi katika hukumu, kila ambapo kwamba itakuwa ni nyepesi. Wala tuasiru, wala msifanye uzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye zaka akimwambia Muadh Jabal, usitukue karai mali yao matukufu, la ule anastahiki, lakini huyu ni ng'ombe, ni ngamia amewekwa katika lile banda, ndiye mtu mzuri, wenyewe wataka kumla, au ameweka ndiye dume ambaye kwamba watumia katika kuoa na mengineo. La, msitukue. Wabashiru, peaneni habari njema. Wala tunaffiru, wala msikimbizane. Sio saa zote watu watakwenda motoni, watu ni waovu, watu ni wabaya, wewe ndio mwema, sio? Peaneni habari njema, sio saa zote iwe ni kukimbiza watu. Nyinyi ni wajinga tu, nyinyi hamkusoma. La, uliosoma wewe tu, la, watu wamesoma kile walichonacho. Nyinyi peaneni habari njema, alhamdulillah, hili umefanya vizuri, lakini hapa kidogo hapajakuwa. Isije hamjui tu nyinyi, mtu pengine amefanya mazuri manane, mawili katika kutimiza 10 ndo amekosea. Nyinyi ni wajinga, nyinyi hamkusoma nyinyi. La, hakuna lugha kama hizi, hakuna kukimbizana. La, alhamdulillah, manane mmepata nyinyi, lakini haya mawili bado hayajakuwa vizuri, hayafanywa hivi. Hii ndio Uislamu. Pia ni habari njema, isiwe ni kutishana, ni kukimbizana, ni ule mjinga umvute kwa njia mzuri, kwa lugha ambayo kwamba lugha hiyo hiyo inayotumika saa nyingine mtu aweza kukutukia jambo ni hilo hilo na mwingine akakupenda. Haya yametokea namna ya kutumia lugha tu. Na ule mmoja alipoota ule mfalme, basi ikagunduliwa ile ndoto. Ule mwalimu hakutumia lugha nzuri, akamwambia watu wako wote Watakufa kitu kama hiki, hii ndoto inapoeleza utabakia wewe. Na mambo ya kufa hakuna ajua isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatumia lugha kama hiyo, mfalme akawa mkali akamfunga. Yule mwingine anambia la, wewe hiyo ndoto yako wewe onyesha utafanyaje, utapata maisha marefu. Hakumtajia lile, kaenda kwa njia mzuri na mfalme akafahamu. Kwa hivyo ndio hii ni uslubu ambayo kwamba yataka utumike, ni uslubu ambayo kwamba yataka utumike katika kupeleka mambo. Ndio iwe ni yasiru wala tuasiru, sahilishani mambo msifanye uzito. Pia ni habari njema, wala tunafiru, wala musikimbizane, walitukmilul idda, na mkamilishe mliosafiri ni magonjwa, mkamilishe zile siku ambazo kwamba mlioziwata. Walitukabbirullaha, na mumtukuze Mwenyezi Mungu, ala ma hadakum, kwa yale aliyowaongoza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hukumu, katika kufanya mambo. Mwenyezi Mungu amewaongoza leo mmefanya mambo kwa uzuri, wala'allakum tashkurun, na ili mupate mushukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amewapa ili ni lazima mulifanye, hii ni ruhusa ili pate ikamilike imani yenu. Ona, Mwenyezi Mungu anataka kuona utiifu wenu. Hapa umefunga, hapa umeshindwa, imekuwa ni fidia, hapa ni hili, haya yote hapa ni ruhusa umepewa, hapa ni lazima ulifanye. Haya yote Mwenyezi Mungu ameyaweka. Kwa nini? Kwa sababu ipate ikamilike ile imani yenu. Wala'allakum tashkurun, ipate ikamilike nini? Imani, na Mwenyezi Mungu awaridhie kwa sababu ya ule utiifu wenu ambao kwamba mnaufanya. Leo uko mjini umefunga, leo uko mjini lakini pia umeiteke ni kwenye safari pia umefunga au kisha utafunga. Katika hali zote hizi Mwenyezi Mungu wake akiziangalia na ule utiifu wenu pia ambao kwamba mlionayo, kisha Mwenyezi Mungu huja akawapa radhi. La'allakum tashkurun. Kushukuru tukimaliza ni jambo kubwa sana. Kushukuru ni jambo ambalo kwamba ni kubwa. Tukishiria kwenye hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupeana faida ya Muadh bin Jabal, hadithi ambayo imepokewa na Imamu Ahmad. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, man akala ta'aman, mwenye kula chakula, faqala, akasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi leo mara nyingi usahau kula bismillahir rahmanir rahim, kimaliza kula alhamdulillah. Kwa hivyo mtu akala chakula akasema alhamdulillah alladhi at'amani hadha at'ama wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hadithun hasanun, Imam Tirmidhi atuambia. Amekula bismillahir rahmanir rahim, baada ya kula sema namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenilisha chakula hiki na ameniruzuku min ghairi haulin minni wala quwwa, si ujanja mimi kupata chakula hiki wala si nguvu zangu, kwa mimi basi mimi nina digrii ndio nimepata chakula hiki. Kupata nini mja huyu? Hii ni dua na mambo mengineyo katika kushukuru ni mengi, kila kitu alhamdulillah ndio tutazidishiwa. Tusisahau vitu hivi, tuseme mtu umefunga basi, au wakati mwingine hupata nini? Ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, madhambi yake madogo yakasamehewa. Amekula na huko ameleta dua kama hii, kisha baadaye huja akapata kusamehewa madhambi yake madogo. Kwa hivyo madhambi yetu huwa mara nyingi ni kusamehewa kwa mambo kama haya. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.